Jaribu kuimarisha revenue sources zetu, domestic revenue sources, na hizo ndio taxation ambazo tunakaza kwa wakati huu. Kwa hivyo ukisema Wakenya wako vipi kwa wakati huu, kwa sababu ya hali ya uchumi, ukilipa tax unajisikia kwamba ni uchungu, lakini hatimaye tukiimarisha uchumi na tuhakikishe kwamba watu wengi wanapata ajira na hao wao pia wanalipa ushuru, mimi na imani serikali hii ya Kenya Kwanza baadaye itaanza kupunguza ushuru katika sectors mbalimbali.
Kwa hivyo Mkenya ako overtaxed kwa sasa?
No, kulinganisha na taifa gani?
Labda wenzetu Afrika Mashariki.
Kulinganisha na taifa lipi? Hapana, tukifanya research na tuende tukaangalie tax levels, taxation levels na GDP ya kitaifa, tutaona kwamba ikiwa unataka uende kwa indicators kama zile, we are not overtaxed. Lakini ukienda kwa vile uchumi ulivyo sasa katika taifa letu, basi kuna uzito, yeah. Na ndio kwa sababu nasema ni lazima tujue tunaiangalia kutoka kwa kona gani, yeah.
Kwa hivyo uzito upo?
Lakini tukisema tu ati oh, uzito huko, Kenyans have a tax, Kenyans are this, Kenyans are this, tunafika pahali ambapo we are making Kenyans look like perpetual complainants.
Okay, kwa hivyo uzito upo, lakini Wakenya hawatozi ushuru mingi kuliko vile inafaa kuwa.
Ndio.
Na mtazamaji, natumai unafuatilia na msikilizaji, kumbuka nimesema mahojiano haya unaweza kuyafuatilia pia katika mitandao yetu ya kijamii, Radio Ingo, Radio Taifa FM na KBC Channel 1, katika YouTube, Facebook na mtandao wa X pia, #Zinga, #GoodMorningKenya, na pia unaweza kunitag kwa @DoraManya. Studioni basi tunaye mkuu wa mawaziri na vile vile waziri wa masuala ya nchi za kigeni, Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Mheshimiwa, tuingie katika swala lingine ambalo limekuwa gumzo sana.